Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo. Ni siku nyingine tunakutana tena katika kujifunza neno la Mungu. Yuko Mungu mbinguni anajibu maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi yetu. Amen, amen. Ndiyo, kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Biblia inatufundisha kwamba Mungu husikia wale wanaomuita kwa imani na kwa moyo wa kweli. Bwana yu karibu na wote wanaomuita na wote wanaomuita kwa kweli. Amen. Hata ukija ukienda kusoma lile andiko la Zaburi 145 mstari wake wa 18 inatuambia kwamba, acha nisome katika jina la Yesu. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wanaomuita kwa uaminifu. Kwa hiyo tunasema kwamba maana yake ni kwamba Mungu yuko karibu na wote wanaomuomba kwa moyo wa kweli, kwa moyo wa kweli na wa imani na moyo wa dhati, basi anasikia maombi yao na ujibu kwa wakati wake. Mungu ujibu kwa wakati wake. Amen. Pia ukisoma ile andiko la Yeremia 29:13, acha tukasome tusikie anasemaje. Anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni kwamba watu wake wakimwita na kumwomba kwa moyo wa kweli, atasikiliza mambo yao. Ni ahadi ya Mungu kwa watu wake. Ukimwita na kumwomba kwa moyo wa dhati, atasikia maombi yako. Ni ujumbe wa tumaini, ukaribu na Mungu na kujibu maombi yake kwa waaminio. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu na ukaomba kwa dhati, Mungu ukujibu. Mungu ukujibu, lakini usimfosi Mungu akujibu kwa wakati unaoutaka wewe. Mungu anajibu kwa wakati wake aliyokupangia. Ana maana kubwa kujibu kwa wakati wake yeye. Amen. Hata wakati majibu yako yanachelewa, Mungu bado husikia. Wakati mwingine Mungu hujibu kwa ndio au subiri, au anasema kuna jibu bora zaidi. Anakuambia kuna jibu bora zaidi. Kwa hiyo jaribu kusikiliza, kutii sauti ya Mungu vile anavyokuambia. Unatakiwa tu kuendelea kuomba kwa imani, uvumilivu na kumtumainia Mungu. Kila kitu kinaenda kinakuwa sawa. Watu wengi wamekata tamaa, anaweza akamwomba Mungu muda huu, alafu baadaye akaona mbona hajibiwi maombi yake, akawa anakata tamaa kabisa. Nikutie moyo ewe ulioamini, ewe uliompokea Kristo, maombi yako usikate tamaa. Mungu husikia, lakini ana wakati wake sahihi wa kujibu, na jibu la Mungu ni zuri zaidi kuliko jibu unalolitaka wewe la haraka, au jibu uliojipangia wewe. Mungu anaweza akakujibu kwa njia nyingine. Kwa hiyo unapomwomba Mungu, Mungu tukimwita anasema anaitika, tukimwomba anasikia. Basi tumwache Mungu aweze kusikia kile tulichomwomba. Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa kwa hayo machache ambayo tumeyasoma. Mungu wetu ni msikivu, Mungu wetu ni mtiifu, Mungu wetu ni mwenye haki. Husikia kilio cha mwenye haki, husikia kilio cha yule anayemtafuta, husikia kwa kilio cha yule anayemuomba. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, naomba tubarikiwe kwa hilo andiko dogo, na itakuwa ni jambo la baraka mbele za Mungu mkinisikiliza hichi nilichowaambia. Kuwa na subira katika maombi yako, kwa sababu Mungu ana majibu karibia matatu. Ndiyo, subiri, nitakupa bora zaidi.
Hata akikwambia hiki hapana, ujue ana makusudi yake. Yupo Mungu mbinguni anayejibu maombi yetu. Ndiyo, yuko Mungu, tumtumainie yeye. Bye bye na mbarikiwe.